Yo, karibu sana mwanangu kwenye hili ambalo nalolifanya mimi msanuaji Mnyama TZ, na hii ni kodi ya 255. Hapa ndipo burudani ya Bongo Flava inakopatikana, au sio? So leo nakudondoshia hii ambayo inamhusu Simba la Masimba Dangote. Yep, Wizumbi. Haujui, au sio? Hichi ndicho alichokifanya kwenye usiku wa Shilole kutimiza miaka 10 ya Shishi Food, ambapo Diamond Platnumz aliweza kuzungumza haya kwa Shilole kuweza kumpa moyo na kumwagia sifa kede kede. So leo sina mengi sana zaidi ya hichi ambacho nilichokuandalia wewe kukupa ili uweze kufurahi. Ukishamaliza hichi ambacho naenda kukusikilizisha now, basi shusha comment yako hapo chini. Bwana, usisahau kushusha comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sambamba zaidi, au sio? Msikilize Diamond Platnumz kwa hichi ambacho alichokisema usiku wa Shilole na kwa kuweza kutimiza ile ndoto ya Shilole ya miaka 10 ya Shishi Food. Bwana, hii ni 255 kodi ya msanuaji Mnyama TZ, na hii ni Chazma Story. Hala.
Watu wote mliokuwepo hapa, habari za usiku. Kwanza nashukuru, sikuwa nimejiandaa kuzungumza kabisa, mimi sijazoea. Lakini nimepewa mic tu, itabidi niseme. Kwanza kwangu mimi ni faraja kubwa kuwepo katika siku kama ya leo ya Shilole, ambapo Shilole tumejua naye zamani sana, tangia kipindi kile anafanya movies kabla kuwa mwanamuziki, akahamia kwenye muziki pia akafanya vizuri, akaanza kufanya biashara. Baada ya kufanya biashara mpaka leo tunasherehekea miaka 10. Binafsi nampongeza sana na namwambiaga Shilole, inawezekana sisi wote humu ndani kwa sababu ni wasanii au wadau wa sanaa tunakuwa tuna kazi mbalimbali, lakini kunapokuwa kuna jambo lako kama tunapata muda tutakuja. Na Shilole amekuwa akijitoa sana kwa watu, ndio maana hata ukitazama humu ndani hata nafasi za kukaa watu wanakosa kwa sababu watu wanakupenda. Na sisi tunakupongeza sana, na sisi wote tulikuwepo humu ndani ni binadamu, hatuwezi kukufanyia mema muda wote, wakati mwingine tukakukosea. Tukikosea kama ndugu zako tusamee, usituchukie na utuambie ukweli, tutakuomba msamaha. Tukipatia pia utuambie. Lakini kikubwa leo tumekuja hapa kusherehekea miaka yako 10 ya Shishi Food, na binafsi nakupongeza sana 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 sana. Kila tukionana nakwambia, hata kama sio kwenye hadhara, yani mimi I'm so proud of you. Unajua sio wanawake wengi wamebahatika kuanzisha biashara zikafanya vizuri. Wanawake wengi wanatamani kufanya biashara na wanakuwa na moyo mzuri wa kufanya biashara, lakini unajua biashara ni kazi ngumu sana. Wengine wanadondoka, wanajaribu tena wanadondoka, lakini miaka yote licha ya changamoto unazokutana nazo umekuwa ukiendeleza kufanya biashara. Lakini ukiacha hivyo, unapokuwa msanii, kiukweli wote wengi humu tunafahamu kwamba viriziki vya sanaa kidogo vinakujaga kiwepesi sana. Sasa unajua inataka mtu na moyo wa ziada, licha kwamba una riziki kupitia kwenye sanaa, lakini ukaamua ufanye na biashara nyingine ukajitese. Wengi wanaona kama bwana mtasubiri tu langu ya sanaa. Lakini dada yetu umekuwa ukifanya hivyo, tunakushukuru, tunakupongeza. Mwenyezi Mungu akujalie maisha marefu yenye heri na baraka na mafanikio zaidi. Tuje hapa miaka mingine 20 tu tumefika hata katika hotel na restaurant yako, kwenye hoteli yako tunasherehekea hapo inshallah. Kwa bahati mbaya wakati niko nje ndio nasikia nyimbo yako inachezwa, lakini kwa sababu yuko na Darasa sina mashaka na hiyo nyimbo. Yaani sina mashaka, namjua Darasa katika umahiri wake kwenye utunzi, creativity zake kwenye kutengeneza hits. Tena umefanya pamoja na wewe, ndio sina pressure kabisa. Na baada mheshimiwa hapa kusema kwamba hana noma nayo, maana sehemu ya mwisho nabaki hapo kwa mkuu pale. Mkuu mwenyewe akasema bie, basi tegemea shows nyingi. Kingine mkuu, tarehe 28 umetupa maagizo, kwa sisi tumepokea ni maelekezo tarehe 28 kuhakikisha kama tunaungana na wasanii wote kuelekea pale taasisi ya Jakaya, kwa sababu ya Mheshimiwa Rais ametupa fursa, ametupa nafasi ya sisi kwenda wote wasanii kupima mioyo yetu, kucheki mioyo yetu tena bure kabisa. So nitoe rai hii kwa wote wanaotutazama, watusikiliza, wasanii wako wengi sehemu tofauti tofauti, tushirikiane, tuende kwa pamoja kila weekend ya kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza. Mheshimiwa Rais ametupa nafasi ya kwenda kutazama mioyo.